Kuna watu wanasema ati wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Mathare na watu wa Kamukunji, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Na hapa Nairobi mimi nawauliza, mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali? Mko na habari ya kwamba tarehe 9 tuko na nafasi ya kuunda serikali? Nauliza nyinyi Nairobi, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Kanairo mnasemaje? Na Mathare mnasemaje? Na Kamukunji hapa mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Mumekataa kupangwa? Tarehe 9 mwezi wa 8 mko chonjo. Tutaunda serikali ya mahasla yenye inaelewa kulala njaa ni nini, yenye inajua kupiga lami ni nini. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea hiyo safari pamoja.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
Tunasema kazi ni kazi, wera ni wera. Tunaelewana? Na tumesema mwaka huu tunachukua pesa ya serikali tunaweka kwa mfanyabiashara wa chini. Wewe mama mboga, wewe mtu ya bodaboda, wewe mtu ya mitumba, wewe mtu wa biashara ndogo, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara yako. Mimi nauliza nyinyi, kwani mama mboga alipi ushuru? Kwani boda alipi ushuru? Tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya boda iko makosa? Iko makosa tukiweka biashara ya mtumba? Na mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha madharau bwana, wacha kiburi. Sijui kama tunaelewana. Hii mwaka unajua kuna watu watajua hawajui. Wengine wanajaribu kuita ati mtu ya bodaboda ati ni wakora, ati wale wanafanya biashara ndogo ati ni takataka, ati mitumba wanauza nguo ya maiti. Mimi nataka niwaambie, wacheni kiburi na madharau. Mwaka huu mtajua hamjui. Kenya si yenu peke yenu, tutaunda serikali ambayo itafaa Wakenya wote, na kazi ni kazi. Ama ni aje my friends? Tunaelewana?